Tunawaambia ya kwamba tushawapiga mara tano, tunawaambia vipi? Mitano tena, yani tutawafunga tena. Yani lazima wakae watulie, wafanye usajili. Sisi tunataka hii dabi iwepo, isiwe sisi tu. Tunataka upinzani angalau uwepo, tunawapiga sisi tu. Mimi naitwa Abdalla Saidi, vile vile ni mwenyekiti wa hili tawi la Yanga Mwembe Shauri. Kwamba lengo la Yanga mwaka huu ni kuchukua makombe yote, na lengo la Yanga safari hii limetimia, ingawa kwenye klabu bingwa tulikosea kidogo, lakini haijalishi kwamba timu yetu kwamba ikawa sio bora. Timu hii ilisajiliwa kwa sababu klabu bingwa ina ubora. Kwa hiyo tuna furaha sana kuchukua ligi kuu ya bara, ni kwa sababu ya mafanikio ya GSM pamoja na wanachama wa Yanga na washabiki wa Yanga. Na hii tunawaambia hata wenzetu, unaona kwamba jamani, mpira sio maneno maneno, mpira ni uwekezaji, mpira kuchagua wachezaji waliokuwa quality, waliokuwa bora, sio usanii usanii. Na hii ndio maana imetokezea kwamba Simba wamesajili wachezaji ambao wako okota okota, na ndio maana wanatukimbia. Tarehe 8 walitukimbia, hawana sababu ya aina yote isipokuwa injury, wachezaji watano injury. Kwa hiyo hakuna jingine, walitukimbia tu. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Unaona kwamba hii kuwafundisha kwamba jamani, mpira sio maneno, mpira ni uwekezaji, shafahamu. Kwa hiyo tunawaambia sio Simba peke yao, hata klabu zingine mtafute wachezaji waliokuwa quality, waliokuwa bora. Ndio maana Yanga tunashangilia mafanikio haya ya kuchukua ngao ya jamii. Tumechukua kombe la ligi kuu, tunakuja kuchukua hili ngao ya jamii kesho kutwa, sababu. Kwa hiyo hii tunawapa mafunzo na watu wengine. Na kwa mujibu wa injinia nilipomsikia aliposema kwamba msimu ambao unakuja hamjapata kuiona Yanga iliyokuwa bora kuliko hiyo inayokuja. Maana yake nini? Watani wataendelea kusulubika. Watu wampiga supu leo Yanga mia. Fahamu tukijaliwa Jumatatu, umeona kuna paredi. Na alipomsikia Ally Kamwe anakuambia vipi kutakuwa na masaa matatu pale Msimbazi ya kuhutubia taifa. Haya ni mafanikio ya Yanga.
Mimi bwana, kama kuongea tushaongea sana kuwaelimisha hawa wapinzani wetu, ila nahisi kwa hii dabi ya jana juzi washaanza kupona, sababu walikuwa wabishi sana kwamba wanaona kama timu yao tayari, na yule mchezaji wao Mpanzu alivyokuja, basi wakaona kama timu ndio ishakamilika. Mimi naambia quality ya Mpanzu ipo Yanga, wapo kama saba Yanga. Wale uwezo kama wa Mpanzu, kuna watu kama saba Yanga wana uwezo huo. Sasa mtu mmoja hawezi kubeba timu yote, na washaanza kupona. Kwa hiyo sisi bwana tunaenda kutengeneza timu, sio kutengeneza tena, yani tunaenda kuongezea ongezea. Kuna watu tayari washasajiliwa, tumeona huyu Mohamed Doumbia tayari ashafika, yule kiungo namba 8, na kuna usajili wa chini chini ambayo tunazipata, hatuwezi kuongea sana hadharani kwa sababu bado haijawa 100%. Kwa hiyo labda kusema kwa upande wao, kuwashauri sisi wakafanya usajili, hamna kitu katikati pale, viungo hamna pale katikati, wakafanya usajili. Ya hilo hilo linaeleweka kwa sababu baada ya mpira kuisha wengi sana nje, kila walikuwa wanauliza swali lile lile, Mpanzu na Pacome vipi? Wakwambia bwana Pacome ni daraja la juu sana, kwa sababu alionyesha mpira ni mchezo wa wazi, aliwaonyesha. Na Mpanzu tulimkabidhi bwana mdogo Mwenda ambaye walimwacha wenyewe, akamshughulikia ipasavyo. Kwa hiyo swala la Mpanzu na Pacome juzi ndo limeonyesha, sio kwa mechi moja tu. Pacome umemwona ana tunzo 8 zile za man of the match. Kwa hiyo ashadhihirisha daraja lake. Mpanzu bwana bado hatujaona kiwango chake, anacho kiasi chake, lakini bado hajaonyesha uwezo alichofikia Pacome. Kwa hiyo hilo halina ubishi, MVP Pacome pale. Wakatafuta Mpanzu wengine wengi wengi ili wamfikie Pacome, kwa sababu tukiwasaga kwenye blender Mpanzu ndo Pacome mmoja tu.
Tunawaambia ya kwamba tushawapiga mara tano, tunawaambia vipi? Mitano tena, yani tutawafunga tena. Yani lazima wakae watulie, wafanye usajili. Sisi tunataka hii dabi iwepo, isiwe sisi tu. Tunataka upinzani angalau uwepo, tunawapiga sisi tu. Wa Simba huwa kuna baadhi ya mambo yanawahukumu wenyewe. Ili kombe la shirikisho Simba ndo ambao walikuwa wamedharau sana. Waliongea maneno mengi Walisema unaona kombe la Luza, walisema kombe la akina mama, shafahamu Haya mambo walidharau, lakini matokeo yake wakasherekea kufika fainali. Na walisema hatua nyingine kwamba timu ambayo inafika fainali kila ubingwa ni sawa sawa na huku kila ubingwa kufika group stage. Haya maneno haya walikuwa wanaongea wao. Shafahamu wamehukumiwa na wao wameingia fainali. Sawa, unaona wameingia fainali, unaona. Lakini kama ukiangalia mazingira jinsi yalivyo, walikuwa wanaingia wanakwenda hatua kwa hatua kwa mazingira magumu. Mfano, wamekula hatua ya nusu fainali on target dakika 180 wamepata goli moja, on target moja. Kwa hiyo hata kama baadhi ya washabiki wengine wa Simba asema tunacheza lakini kusema kweli hatuchezi vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba timu yao ya Simba sio vizuri. Na kuja katika swali lako la msingi ambao ulikuwa unasema kwamba sijui tumechukua kombe la Muungano, tumefanya sisi kwenye kombe la Muungano, walipokachukua wao kombe la Muungano, walisema vipi wao mabingwa wa Tanzania. Wakati wanashiriki, sisi tuko Pemba kwenye ligi ya Muungano, wakaona dharau, wao wako Pemba, sisi tuko huku. Walisahau kabisa kwamba huko nyuma walisema wao ndio mabingwa wa Tanzania kwa sababu kutoka kombe la nini? Jamhuri ya Muungano. Matokeo yake unaona kwamba wamekosa kila kitu. Huku walikosema shirikisho wamekosa, kombe la Muungano wamekosa, kombe ligi kuu bara wamekosa, ili hapa FA wamekosa, ngao ya jamii wamekosa, wamekosa kila kitu. Na ndio maana kama mwenyekiti nikaandika bango hapa, watu wakadharau sana. Jamani, msemo wa Kiswahili, mtaka yote ukosa yote, na ndio yale wakuta wamekosa kila kitu. Kwa hiyo wajipange, ndio kale kama mwenyekiti nawaambia vipi, wajipange. Hii Yanga ya injinia imeamua kuingia moja kwa moja kwenye uwekezaji wa mpira, sio usanii. Haya ndio maneno yangu.
Mimi ninachoshauri Simba ni waongeze tu usajili. Usajili ndio kila kitu kwao, kwa sababu wao baadhi majina ambayo wanawatesa. Wanajiona wao wana kikosi bora, kumbe kikosi chao ni bado kichanga. Mimi nimefurahi kwa sababu mimi siku zote ndoto zangu ni ubingwa tu, kwamba mimi nimeipenda klabu kwa sababu ni ya mataji, sina kingine zaidi ya hicho. Mimi waniletea wachezaji wazuri, nipate ushindi ndio kitu furaha kwangu. Msimu ujao ni kujipanga tu kwamba uongozi upo, wameona paliposhindikana wapi, waongezee wachezaji, basi tutaendelea kufanya vizuri. Sisi tunachoangalia ni ushindi tu kwetu.